Paula ameandika kwamba anajuta kuwa na mahusiano na msanii. Maana yake ni kwamba anajutia sana kuwa na mahusiano na Marioo, na hii ni baada ya Marioo kushare picha hii hapo unayoitazama upande wa kulia akiwa amemshikilia mrembo, nadhani ni kwenye moja ya project zake, kwa maana ya video ambazo zinakuja kutoka hivi karibuni, amemtumia huyu bidada. So Paula hajapenda, ameandika ila kudate na wasanii jamani, hapana, bora ni date na mkulima. Kaweka emoji ya kulia, broken heart na kanyosha mikono juu. So anaandika hivi, lakini pia kwenye comments alikwenda kucomment kwenye hiyo picha Marioo, kama alikuwa amekerwa na hiyo picha, hakupenda hicho ambacho amekiona. Unafahamu haya ni mambo ambayo ya kawaida sana kuona yanatokea pengine. Kumbuka hata Barnaba kipindi fulani naye alishaingia kwenye mgongano na mke wake kwa sababu ya picha kama hizi hizi za kupiga na hawa mavixen na nini wanaposti, mwisho wa siku inazua conflict nyumbani kwenye familia. Marioo na Paula wana mtoto sasa hivi, kwa hiyo you can see kwamba vyote vinavyotokea Paula inawezekana labda anaelewa kuwa mumewe ni msanii, lakini ni ngumu sometimes kuweza kuvumilia. Imagine hilo kumbato ambalo huyo bidada anapewa hapo. Unajisikiaje kama mtoto wa kike unaona mume wako hata kama ni kazi anafanya kitu kama hiki hapa? So anasema kwamba kudate na msanii ni kazi, ni bora adate mkulima ama mtu mwingine, lakini sio msanii. I don't know mambo yatakuwaje baada ya hapo huko nyumbani, kama moto unawaka ama ni aje. Marioo ameshare hizo picha na hajafuta, na inaonekana ni project yake mpya ambayo inakuja kwenye video, kamtumia huyo bidada.